Mambo dogo.
Afiti sana.
Mi ni Mamu kutoka Muhimude Drama. Sijui wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Black Spark.
Okay, nimekuja kwako, nina maswali mawili ambayo yananichanganya ama swali moja kwa pamoja. Kati ya pesa na mpenzi, unapenda nani? Sijui wewe una mpenzi ama vipi?
Na mpenzi lakini jo unajua huwezi penda mpenzi sababu kitu ya kwanza anaweza enda, unaona? Ukiwa na do uko fiti.
Kivipi? Maana bila hiyo doo ukiwa nayo, watu wengi huwa na mihemuko. Mihemuko ni ile kitu ya anawaza starehe, anawaza kufanya hivi, na watu wengi huteketeza pesa zao kupitia wanawake.
Lakini si unajua ukiwa na do in lifetime mama demu atakaa. Unacheki. So without do huwezi ishi na mwanamke.
Kivipi? Kwani hiyo pesa ndo ataifanyia nini vile?
Yaani as in sasa unajua do ndo inafanya unaishi, unavaa, unakula, unafanya everything, unacheki.
Sawa kakangu, nashukuru kwa maswali yako na majibu yako ya siku nyingine.
Wazi wazi.
Sawa, endelea na kazi.
Shukran.
Kaka.
Niko poa.
Mimi naitwa Mamu kutoka Muhimude Drama, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Caleb ama Kale.
Sawa Caleb. Niko na swali hapa ambalo linanisumbua kichwa changu katika maisha haya. Kati ya mpenzi ama mke wako ama bibi wengine wanasema na mama, unapenda nani?
Mamangu.
Mbona ukasema mama?
Kwa sababu mama ni mmoja na mapenzi, mpenzi akienda anaweza kuta mwingine, lakini hata mama ni yule mmoja tu.
Okay, sasa huu ni mke umemuoa umemweka ndani eh? Sasa unajua mke anakutimizia vitu vingi kuliko mama, na mama ulishaondoka mikononi mwake, vipi hapo?
Jemi kama hata kama nitimizia kwa sasa hivi, ile mingi yenye imefanyika mama ndiye amefanya mingi kuliko. Kwa sababu mamangu ameishi tangu nikiwa mdogo, sasa hivi nimetoka kwake.
Aha.
Sasa mpenzi amepata wakati nimeshakuwa mtu mzima tayari.
Okay, sawa, asante. Kwa hiyo wewe unapenda mama, sio?
Mama wa kwanza.
Asante sana kwa kunijibu maswali yangu eh.
Asante.
Umenifafanulia vizuri. Shukrani.
Karibu.
Aya. Kwa kakangu.
Yeah. Niko fresh dadangu.
Mi naitwa Mamu kutoka Muhimude Drama. Sijui wewe unaitwa nani?
Tayari mimi unaweza nitambua kama Baba Chifu hapo mtaani. Ukipenda sana unaweza nitambua kama msanii aka Rezi the Boy. Yeah.
Una majina mengi kweli kama uzuri wa hela.
Yaani tayari wewe unaona nywele zangu venye zinapendeza. Majina zangu zinakaa kama nywele zangu. Ushaelewa? Ehe.
Asa, kati ya pesa na mpenzi unapenda nani?
Ndio mimi napenda pesa mwanangu.
Mbona pesa?
Ushaelewa? Yaani tayari unajua wana dada siku hizi yani wanakuwa wanatuzingua sana. Ushaelewa? Lakini upande wangu yani nikiwa na pesa siwezi nizingua. Nafanya chenye nataka, ushaelewa? Ndio hiyo sasa.
Sasa watu wengi wakiwa na hela, unaona hapa duniani ama hapa mahali petu tunapoishi, wanapenda sana kutulia na wanawake, wanazitumia hela zao kwa anasa. Vipi hapo kuhusu hilo?
Unajua siku zote mimi naaminia kuwa pesa ndio kila kitu, ushaelewa? Yaani tayari ukishakuwa na pesa pia na hasa unaweza ifanya vile unataka, ushaelewa? Yaani tayari hata mimi upande wangu nikiwa na hela mambo bomba. Ndio hiyo sasa.
Nashukuru sana kwa kujibu maswali yangu, umenisaidia kiasi kingine ama kimoja hapo.
Hata pia mimi nashukuru kuongea na nyinyi. Nawataka siku nyingine kwa ajili ya kuja na kufanya majambo tena, hata pia ikiwezekana mnunue chips kwa ajili ya kunipromote. Ushaelewa eh?
Usijali kakangu, tutarudi. Kati ya mke na mama yako unapenda nani?
Napenda mama
Mbona ukasema mama?
because alinizaa.
Kukuzaa ndio unampenda hivyo?
Nampenda zaidi.
Kwa hiyo we mke wako umpendi?
Nampenda pia
Mbona unampenda? Utawezaje kupenda watu wawili kwa wakati mmoja na tayari umeniambia unapenda mama yako?
because pia bibi ni mke wangu ni bibi yangu, lakini mama ndio zaidi maana alinizaa.
Sasa si unajua ndio amekuzaa akakulea. Sasa hivi uko unajitegemea we na familia yako na mke wako. Umeshamwacha mama pale. Saa hii mke wako ndo anamiliki kila kitu. Ukiumwa, ukifanya nini ni yeye na anakutimizia kile kitu ambacho mama yako hawezi kukutimizia. Vipi kuhusu hilo?
Hiyo ni ukweli. Naweza mpenda lakini siwezi mpenda kuliko mama yangu.
Okay, nashukuru kakangu kwa kujibu maswali haya. Asante, nashukuru.
Yeah, nzuri sana.
Naitwa Adesh, unaitwa nani?
Millicent Adhiambo.
Nikuulize swali kidogo, katikati ya mapenzi na pesa unapenda gani?
Pesa.
Kwa nini sikuwe mapenzi?
Hapana, mapenzi mzee atakutoroka aende kwa mpango wa kando, na pesa huwezi kuishi kudumu maishani bila pesa.
Kwani bila hiyo pesa huwezi na mpenzi? Kama una pesa unaweza kuwa na mpenzi?
Hapana, mpenzi ni wa kupitisha tu time, lakini pesa ni ya maana. Juu ya kila kitu ni goods and exchange.
Lakini mpenzi pia siishi, inaweza dumu kabisa na pesa inaisha.
Pesa ndiye inaisha, lakini lazima maisha sasa lazima tujitoe, tujitahidi ndio tupate pesa tulee watoto.
Haya, nashukuru kwa maswali yako.
Asante.
Haya.
Habari kaka.
Ah, mzuri.
Kwa majina naitwa Shukri. Naitwa nani?
Mimi naitwa Stanley.
Nataka nikuulize swali kidogo. Kati ya mapenzi na pesa unapenda gani?
Kati ya mapenzi na pesa, mimi nachagua pesa.
Mbona wachagua pesa?
Chagua pesa. Sasa nikiona hiyo pesa naweza fanya mpaka na mapenzi, na hizo pesa inaweza nisaidia kufanya mapenzi.
Kwani pesa haiwezi ishi? Haiwezi isha?
Pesa. Pesa haiwezi isha, inaweza isha lakini mimi nachagua pesa mimi.
Mbona umechagua pesa?
Mimi nachagua pesa sababu nikiwa na hiyo pesa inaweza kunisaidia kupata mapenzi.
Kweli?
Yeah.
Asante.
Sawa.
Kuwa na jioni njema.
Sawa sawa.